Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 21 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Ukweli na Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, pasipo kusahau gazeti la Dira na gazeti la Majira pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, wakikwambia kata kiu za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Na habari kubwa ambayo umeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya kikosi cha taifa cha Simba Sport Club kutokea Tanzania wakiwa sambamba na wachezaji wa Al Ahly, lakini kwa mbali namuona MO Dewji pamoja na rais wa FIFA Infantino. Kwa mbali pia namuona Arsene Wenger pamoja na Try Again ambaye huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club, na habari hii inasema sio kinyonge, sio kinyonge African Football League, Simba Sport Club yalazimishwa sare ya goli 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Shughuli iliyobakia ni kwenda kule katika uwanja nyumbani kuweza kupata matokeo ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata ya michuano hii ya AFL. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tajiri awaahidi Master Simba bilioni, Rais Mwinyi ashuhudia, huku Premier League leo hii Jumamosi Chelsea kuweza kukipiga dhidi ya Arsenal majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muda hujafunguka mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, mashabiki wa Simba wamlilia kocha Robertinho kwa sababu anazozifanya, lakini pia jinsi ambavyo timu inapata matokeo. Wasema kuna wakati ambao wanafeli, lakini pia walalamika kuhusu baadhi ya wachezaji kutoanza kwenye mchezo kama vile Moses Phiri. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sisi tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sambamba na huyu ni mchezaji wa kikosi cha Al Ahly, namuona hapa ni Kibu Dennis pamoja na wachezaji wa Al Ahly, na habari hii inasema historia andikwa Tanzania, historia andikwa Tanzania ya uzinduzi wa michuano mpya AFL, watu maarufu wa soka washuhudia Simba vs Al Ahly ya haijaisha mpaka isha. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa undani zaidi. Gamondi aandaa mbinu mpya za kuweza kuimaliza Azam FC, huku Casemiro kuikosa Sheffield. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya timu ya Al Ahly katika ufunguzi wa mechi ya AFL, na habari hii inasema Simba dhidi ya Al Ahly zaidi ya mechi, Simba dhidi ya Al Ahly hii ni zaidi ya mechi, huku Mwana FA kufungua maonesho ya wasanii wa ufundi. FIFA CAF wakubali soka la Tanzania. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho akalia kutikavu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mbali namuona huyu ni kocha Wa kikosi cha Azam FC. Yupo Mo Salah, lakini pia wapo viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa FIFA, pasipo kumsahau huyu ni Arsene Wenger. Na habari hii inasema Simba yaikosa kosa Al Ahly wa Arabu waambulia sare goli 2-2 kwa Mkapa, huku Mo Salah atuma ujumbe mzito mauaji ya Gaza. Alikiba fungua uwanja wa Taifa katika ukurasa 7 ya gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mkuu wa Azam FC awataka wachezaji kuweza kuonyesha kiwango katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly, na habari hii inasema bahati yao Simba dhidi ya Al Ahly zatoka sare ya mabao 2-2, bahati yao. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Infantino pamoja na rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba na Arsene Wenger. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Dr. Samia Motsepe wateta kuelekea AFCON katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wajasiriamali walivyopiga fedha katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Chelsea vs Arsenal leo hii majira ya saa 1 kamili na nusu za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kibu Dennis, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo kocha Gamondi na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba pamoja na Al Ahly. Na habari hii inasema Simba dhidi ya Al Ahly yatoka goli 2-2 ya mburia sare, huko Simba ikipambana kiume kuweza kupambana na miamba hii ya soka kutokea hapa barani Afrika. Na kocha Gamondi wametupania lakini tutawapiga. Kocha Gamondi afunguka, wametupania lakini tutawapiga. Ni mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Fabrice Ngoma, lakini pia kwa mbali namuona mchezaji huyu Kibu Dennis, lakini pia yupo Aishi Salma Luna pamoja na Arsene Wenger, pasipo kuwasahau wachezaji wengine ambao waliweza kupiga picha na Arsene Wenger. Na habari hii inasema bahati yao Simba Sport Club 2 Al Ahly 2, wachezaji wa Simba walivyojiachia na Arsene Wenger katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali ya muungano wa Tanzania, lakini pia wapo baadhi ya watu ambao wameweza kupata hujuma huko moto wa Kariakoo. Na habari inasema moto mnadani Kariakoo, moto mnadani Kariakoo ni hujuma. Ripoti ya kamati iliyoundwa kuweza kuchunguza chanzo chake ya baini moto huo ulipangwa mgogoro wa uongozi wa wafanyabiashara wataja kuweza kuhusika katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika 56,132 walao mikopo ya elimu ya juu na kaswende sasa balaa katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ilivyojitosa sakata la malori ilivyokwama DRC katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na habari hii inasema chanzo cha moto Kariakoo chafahamika, chanzo cha moto Kariakoo chafahamika, wadau wafunguka huku kamera na CCTV za kata mzizi wa fitina. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili. Chanzo cha moto Kariakoo chaanikwa huku kamera ya CCTV Yakata mzizi wa fitina. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika mzozo Palestina Israel waibua viongozi wa dini katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muhimbili yachanganya miili ya marehemu, Muhimbili yachanganya miili ya marehemu katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi andaa mbinu mpya, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi Tanzania inaelekeza misingi ya haki ya binadamu, ya koti ya amuru ubomoaji nyumba kisa deni milioni 3, viwango dunia vinavyosukuma ubinafsishaji katika bandari katika ukurasa saba, ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa pamoja na Rais wa FIFA wa CAF, na habari kinasema Mwinyi, Afrika ilinde haki kwa kuweza kuzingatia desturi, huku bilioni 160 zatoka mkopo wa elimu ya juu. Ni awamu ya kwanza ya wanafunzi 56,132 na ukikosea mahojiano maalum na Mama Fatma Karume kuanza Jumatatu. Usikose hiyo ni habari ambayo inatoa taarifa huku FIFA CAF walikubali soka la Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, Simba yailazimisha Al Ahly sare ya goli 2-2 katika uwanja Mkapa. Katika ukurasa wa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na rais wa CAF, na habari hii inasema Tanzania kinara wa haki za binadamu, Tanzania kinara wa haki za binadamu, huku Majaliwa ashuhudia ng'ombe wa kuzalisha lita 70 kwa siku. Fagio la wazoa watumishi watatu hospitali ya Mbombo, huku hujuma za tajwa chanzo cha moto wa Kariakoo. Nondo za chatanda kwa viongozi wa CCM na Zanzibar katika ukurasa tisa wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na baadhi ya viongozi wakubwa wa CAF. Namuona hapa Rais wa Tanzania, lakini pia yupo sambamba na Rais wa Shirikisho la Mpira barani Afrika CAF, lakini pia yupo rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF Wallace Karia na waziri wa michezo yupo Mwana FA pamoja na Ndumbaro. Na habari hii inasema ziara ya Samia Singida Tabora ni neema tupu. Ziara ya Samia Singida na Tabora ni neema tupu. Wakulima sasa wahakikishiwa mbegu na pembejeo bora za masoko ya mazao. Ufunguzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo daraja, barabara, shule, hospitali, miradi ya maji kuweza kuongezeka, lakini pia chachu ya maendeleo. Wananchi wa chama CCM waonesha kuridhishwa na kasi ya maendeleo ya Dr. Rais Samia. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kujenga upya uwanja wa ndege Tanga. Ummy Mwalimu atahadharisha utumishi wananchi mvua za El Nino. TBA kutumia mfumo wa kielektroniki kuweza kufuatilia kodi ya pango katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mhandisi Luhemeja aagiza CFF kuweza kusajili waajiriwa wote nchini katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na rais wa shirikisho mpira barani Afrika Patrice Motsepe, waziri wa utamaduni sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro pamoja na waziri Mwana FA, naibu waziri kuu hapo jana Chamwino. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema. Hii ni Sanga TV na ambaye nakusogezea taarifa hizi na Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Basi mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri, endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli hii.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.